Tumekuwa tukitoa huduma hii na kwa matarajio, na ndivyo jinsi ilivyo ulimwenguni kote, kwamba kodi ambazo zinakusanywa kutoka kwenye pango za nyumba ambazo zinapangishwa zinapaswa zitumike kwenye kufanya ukarabati, lakini pia tunaposema uendelezaji wa milki ni pamoja na kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi na viongozi. Jambo hili tumekuwa tukilitekeleza kwa nguvu kubwa, lakini pia kumekuwa na kusitasita kwa kiasi kikubwa kwa wapangaji wetu. Kusitasita ambako kumesababisha kumekuwa na madeni ya kodi ya pango, na katika kusuasua huku kumekuwa na malimbikizo makubwa sana ya kodi. Sasa jambo hili halikubaliki. Aidha, tumegundua kwamba kuna baadhi ya wapangaji wana dhana potofu kwamba ni nyumba za serikali, kwa hiyo wanaweza wakaishi bila kulipa kodi. Sasa ni bahati mbaya sana kwamba hata baadhi ya taasisi za serikali pia tunazidai, na kuna zaidi ya taasisi 17 za serikali ambazo tunazidai bilioni 4 za Kitanzania, fedha ambazo tunajua tukizipata kwa wakati zitaweza kufanya kazi kubwa ya uendelezaji wa milki, ikiwa ni pamoja na ukarabati. Wajibu huu kwa wapangaji ni jambo la kisheria, wanafahamu kwa sababu wana mikataba, kwa hiyo wanapaswa kulipa kodi za pango. Kutokana na wao kushindwa kutimiza wajibu, inatulazimisha sisi kuchukua hatua ambalo pia ni jambo la kimkataba. Kwa hiyo kupitia ninyi waandishi wa habari, tumeona ni vema tuweze kuongea na ninyi, kuwajulisha mahali tulipofikia, lakini pia hatua ambazo tunataka kuchukua. Ieleweke tu, hadi hivi sasa tumekwisha toa notice kwa wapangaji wote, na ninaposema wote maana yangu ni katika mikoa yote 26 ya Tanzania, kwa sababu katika mikoa yote hii tuna nyumba tunapangisha na tuna wajibu wa kukusanya kodi ili ziweze kuleta matunda kwenye uendelezaji wa milki. Kitu ambacho tumefanya baada ya kutoa notice, tunafahamu kwamba notice zina muda wake, na muda ambao tumeutoa ni muda ambao ni halali kabisa kwamba inapofika mwisho wa mwaka huu tuwe tumekwisha kusanya madeni yote. Tunafahamu kuna wadaiwa sugu, lakini pia na sisi tumejipanga kwenye kutekeleza hatua hii. Tumejipanga kwa sababu tuna madalali wa mahakama. Hivi sasa tuna madalali wawili, tuna Yono Auction Mart, lakini pia tuna Harvest Tanzania Limited. Hawa ni madalali ambao wakala unawatumia kwenye kukusanya madeni. Kwa hiyo ni rai yangu kwa watu wote na taasisi za serikali ambazo zinadaiwa kodi za pango na wakala wa majengo Tanzania walipe kabla ya Disemba, mwisho wa Disemba mwaka huu, kwa sababu itakapofika Januari mwakani tutaanza kuchukua hatua ambazo pia ni za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwatoa kwenye nyumba. Hii ni hatua ya kisheria ambayo tutalazimika kuichukua.